Karibu sana kwenye Sports Update. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kimetoka, kikosi ambacho kitakachoingia dimbani hii leo kwenda kukabiliana na Azam FC waoka mikate wana lambalamba katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Golini ni Yakubu Suleiman. Kocha Selemani Matola bado ameendelea kumwamini zaidi kuwepo kwa milingoti mitatu. Kocha huyo raia wa taifa hili la Tanzania amekuwa na kiwango kizuri kwelikweli, na hata kama ukiwa haumuhitaji Yakubu Suleiman kwenye kikosi hiko cha Simba, lakini pia hitaji lako lazima liende kwa Yakubu Suleiman kwa sababu nje yuko Hussein Abel pamoja na golikipa wa timu ya vijana, lakini pia ubora na maridadi ambao amejaribu kuonesha siku za hivi karibuni katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Selemani Matola ameona lazima aende kuanza na golikipa huyo Yakubu Suleiman. Furubeki namba 2 yuko pale Shomari Kapombe, Baba Esther ni mmoja kati ya mabeki bora kwelikweli. Furubeki namba 2 amekuwa na historia nzuri kwelikweli ya kucheza michezo migumu na kucheza michezo mikubwa ambayo michezo hiyo inahitaji zaidi matokeo na si vinginevyo. Ubora aliyokuwa nao Shomari Kapombe na experience yake aliyokuwa nayo, na ndio maana hiyo pia imempelekea kuwepo na unahodha mkuu wa kikosi hiko cha Simba. Mechi kama hizi kubwa, mechi za kuhitaji maamuzi zaidi, mechi ambazo za kuzipambania alama tatu, lazima uanze na Shomari Kapombe. Kwanza ana uwezo wa kukuofa vitu vitatu katika eneo la uwanja. Kwanza uzoefu katika michezo mikubwa, kwanza ile experience yake katika michezo hiyo mikubwa, lakini pia isitoshe ni waajiri wake wa zamani Azam, alishawahi kupita pale katika viunga vya Azam. Selemani Matola chaguo lake la kwanza ameanza na Shomari Kapombe. Benchi yuko pale David Kameta Duchu. Duchu ni mzuri sana kwa sababu Duchu ukijaribu kumtazama na Shomari Kapombe umri kidogo unatofautiana. Kapombe ni umri kidogo umeenda, lakini pia Duchu ni kijana mdogo ambaye umri bado haujaenda. Lakini kuna mechi kama hizi kubwa, mechi ambazo zinahitaji maamuzi zaidi, lazima uanze na mchezaji ambaye mwenye experience kubwa sana katika michezo migumu kama ya aina hii ambayo inahusisha timu kubwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam unaweza ukachukulia ni ya kawaida, lakini Azam ni moja kati ya dabi bora kwelikweli ambayo hii leo inaenda kupigika. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa sana katika kimaamuzi, wachezaji ambao wenye ukomavu kukutana na pressure za aina kubwa kwelikweli. Mechi kama hizi mchezaji akifanya makosa inawezekana ikakuharibu msimu mzima, kwa sababu ikakuondoa kwenye mfumo, kwa sababu lazima uwe na wachezaji wenye uzoefu mkubwa kweli kweli. Lakini fullback nambari 3 yuko pale Anthony Mligo. Ni kijana mdogo ambaye ameweza kuaminiwa, kijana mdogo ambaye amekuwa na experience kubwa sana katika michezo hii mikubwa, amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kutuliza kasi na kutuliza ubora aliyoweza kuwa nao. Lakini pia kocha Selemani Matola ameona bora aende kuanza na bwana mdogo kama huyu kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushuka na kupanda, ingawa kwenye uchezaji wake wa mpira amekuwa na mapungufu yake. Kwenye mchezo dhidi ya Petro ameweza kufuata maamuzi pindi pale ambapo anapokwenda kushambulia huwa mara nyingi sana na kuwa ni mzito kurejea katika nafasi yake ya furubeki nambari 3. Lakini mchezaji ni mzuri, ni mchezaji ambaye kadri siku inavyozidi kuongezeka kiwango chake kinazidi kuimarika, kwa sababu Anthony Mligo anaweza kukuofa mbio, lakini pia ana uwezo wa kukuofa mapafu yake, ana uwezo wa kushamiri bikito, ana uwezo wa kupanda na kushuka, ingawa kuna muda pia ana delay kutokana na kucheza michezo mingi kuto kuweza kupewa nafasi ya kupumzika. Beki wakati pale yuko Wilson Nangu, amekuwa na kiwango bora tangu pale alipoweza kujiunga na klabu hiyo ya Simba kutokea pale JKT Tanzania. Amekuwa na kiwango kizuri, amekuwa na kiwango ambacho cha kuridhisha.
Nangu ni moja kati ya mafullback wazuri katika eneo la katikati. Kwanza ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kutoka eneo la nyuma pia. Tanki lake la mafuta limejaa, kwa maana kwamba unaweza ukajiuliza vipi kuhusu pumzi kwa upande wa Wilson Nangu. Nangu ana uwezo wa kukuofa hiyo pumzi, na mechi kama hizi lazima umpate mchezaji ambaye mwenye uwezo mzuri zaidi wa kutuliza ile pressure na kukua na pumzi kubwa kweli kweli, kwa sababu michezo kama hii inahitaji wachezaji wenye kasi zaidi, inahitaji wachezaji wenye usharp wa kupiga mipira mirefu sana. Lakini pia ukijaribu kumtazama Wilson Nangu, ana uwezo wa kudribble mpira kama pale mwanzo nilipokuambia, lakini pia ana uwezo wa kufanya zile tackling kama timu ikiwa inaenda kuzidiwa. Kwa upande wa Wilson Nangu pia ana uwezo huo wa kufanya zile dribbling, ana uwezo wa kuruka juu na kuiokoa ile mipira ya kichwa, kwa maana kwamba free header yuko vizuri sana katika upande huo. Lakini pia fullback central defender katika eneo la katikati yuko pale Karaboue Chamou, kwa maana kwamba Rushine De Reuck ameweza kupata majeraha katika mchezo dhidi ya Stade Berlin, na ndio maana kocha Seleman Matola ameenda bora aende kuanza na safu hiyo ya ulinzi. Hii ni safu bora kweli kweli. Katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City wameanza kufanya vizuri sana, na hii ilikuwa ni mara yao ya kwanza kutengeneza ile partnership katika eneo la kuzuia kwa upande wa central defender huku Karaboue Chamou, lakini pia akisaidiana na Wilson Nangu katika eneo hilo la ulinzi. Hizi ni beki ambazo hazijawahi kukutana, ni beki ambazo hazijawahi kucheza mchezo mmoja. Mchezo wao wa kwanza kucheza kama mabeki kwenye mchezo mmoja ni mchezo dhidi ya Mbeya City. Wamekuwa na kiwango kizuri sana, wamekuwa na utulivu katika eneo hilo la mafurubeki, na ndio maana leo kocha Seleman Matola ingawa hana chaguo, kwa sababu ukijaribu kumtazama Abdurazak Hamza majeraha, Rushine De Reuck naye pia majeraha. Ukijaribu kutazama kwenye benchi unaye Karaboue Chamou pamoja na Wilson Nangu. Huna mchezaji mwingine ambaye anaweza wa kwenda kufit nafasi hiyo ya central defender katika mchezo wa hii leo, na lazima uwe na wachezaji wenye uzoefu mkubwa sana. Huu ni msimu wake wa pili kwa upande wa Karaboue Chamou, kwa maana kwamba msimu uliopita amekuwa na kiwango bora, na ndio maana viongozi wa Simba wamesema kwamba acha aendelee kusalia kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini pia hold midfielder, hapa ndipo kumekuwa na kazi kubwa kweli kweli. Hapa ndipo ambapo timu ikizidiwa katika nafasi hii kumekuwa na uvunjifu wa ile safu ya ulinzi. Yusuf Ali Kagoma ameendelea kuwa bora zaidi, na huku ni moja kati ya wachezaji ambaye Selemani Matola ametokea kuwaamini na kuwapa mkoba zaidi katika eneo hilo, kwa sababu ukijaribu kutazama historia ya Seleman Matola Veron, naye pia alikuwa ni kiungo mkabaji, kwa maana kwamba alikuwa kiungo mkabaji na uwezo wa kusogea juu kucheza kama central midfielder. Kwa hiyo anajua nini ambacho anachokihitaji kwenye mchezo wa hii leo, kwa sababu ukijaribu kuwatazama Azam wako vizuri sana katika eneo hile la katikati. Ukimzungumza James Akamiko, ukizungumza Sadio Kanouté, ni moja kati ya viungo bora kwelikweli. Lazima katika mchezo wa hii leo uwe na watu kazi, watu ambao wasiokuwa na kuchoka, ingawa Kagoma ana mapungufu yake, sio mzuri sana kufanya zile movement kutoka eneo moja na kwenda eneo lingine, kupiga mipira mirefu, penetration pass, lakini pia sio mzuri sana katika eneo hilo, lakini pia sio mzuri sana kwenda zile kufanya zile tackling. Ni tackling 6 katika michezo yote ya kimataifa na ligi kuu. Moja kati ya tackling ambazo aliwahi kufanikiwa kugusa mpira ni tackling 2 ambazo hizo ndio aliweza kugusa mpira pale ambapo anapoenda kuamua kwenda kuzuia mpira kwa aina ya kufanya tackling, lakini hizo zote zingine zote ameweza kufanya madhara. Kwa hiyo inawezekana akawa ndani ya 18 akafanya tackling, inaweza akazua penalty. Lakini kwa upande wa kufanya block, kwa maana kwamba ule uzuiaji katika eneo hilo amekuwa na kiwango bora kweli kweli. Ukijaribu kutazama Karaboue Chamou yuko pale nyuma ya Yusuf Kagoma, Wilson Nangu pia yuko nyuma ya Yusuf Kagoma. Safu ya ulinzi kwa upande wa Simba inaenda kuamuliwa na Yusuf Kagoma katika eneo hilo. Lakini pia ukijaribu kuwatazama wachezaji hawa wawili ambaye ni Alassane Kante Maodo pamoja na Yusuf Ali Kagoma, unaweza ukasema kwamba uende na Alassane Kante. Alassane Kante sio mzuri sana kwenye kuzuia, ni mzuri sana kupiga zile pasi za mwisho, kuanzisha mashambulizi, kupiga pasi za counter attack. Ni mzuri sana, lakini kwa upande wa kuzuia kwa Maodo, Alassane Kante sio mzuri sana, na ndio maana Mchezo wa hii leo kocha Matola ameona bora aende kuanza na Yusuf Ali Kagoma. Nilikwambia mara ya kwanza enzi ambazo alizokuwa akilisakata kabumbu kwa Matola, yeye pia alishawahi kuwa kiungo mkabaji, central midfielder, zote namba hizo ambazo ana uwezo wa kuzimudu vizuri. Kwa hiyo anajua nini ambacho anachokihitaji zaidi kwenda kufanyika katika mchezo wa hii leo. Na huu ni mchezo ambao unahitaji matokeo zaidi, ni mchezo ambao unahitaji utulivu zaidi katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo lazima uanze na Yusuf Ali Kagoma, lakini pia flanks ya kulia na flanks ya kushoto, kwa maana kwamba zile wing back upande wa kulia na upande wa kushoto. Mohamed Bajaber huu wanamuita Starboy ameanza katika mchezo wa hii leo, na hili ndio furaha ya wanasimba. Mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City wanakoma Kumanya, ambaye Simba aliweza kuibuka kwa ushindi wa magoli matatu. Goli la mwisho liliweza kufungwa na Mohamed Bajaber Starboy katika mchezo huu. Lakini mchezo wa hii leo Azam dhidi ya Wekundu Msimbazi, Simba ameanza Starboy, kwa maana kwamba Mohamed Bajaber anaenda kushika nafasi ya winga wa kulia. Kibu Dennis Prosper mkandaji, yeye yupo upande wa kushoto. Hapa Azam wana kitu cha kwenda kujiuliza zaidi katika mchezo wa hii leo. Benchi kule kuna Morris Abraham, Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi, Awesu Ali Awesu ni pia yuko bench, kwa maana kwamba inawezekana second half akaja kufanya maamuzi makubwa kweli kweli. Lakini kuanza na wachezaji wa aina hiyo, hii pia inaenda kumfavor Selemani Matola. Ukijaribu kumtazama Mohamed Bajaber ana uwezo wa kukuofa kurudi katikati katika eneo la katikati kucheza kama central midfielder, lakini pia Mohamed Bajaber ana uwezo pia wa kukuofa kusogea juu kucheza kama namba 10. Ana uwezo pia wa kurudi pembeni kucheza kama winga wa kulia, pia ana uwezo wa kurudi upande wa kushoto kucheza kama winga wa kushoto. Kwa hiyo ukijaribu kumtazama Bajaber katika uwanja wa mpira ana uwezo wa kuzihudumu namba 4 mpaka kufikia namba 5, kwa maana kwamba ni mchezaji kiraka katika mchezo wa hii leo. Kwa hiyo lazima mchezo wa hii leo uwe na wachezaji ambao ni wabunifu, wachezaji ambao wana uwezo wa kukupatia magoli second half ama first half, wachezaji ambao kwenye tanki lao la mafuta wawe na uwezo wa kushamiri pressure pamoja na maamuzi pia. Lakini pia upande wa kushoto yupo pale Kibu Dennis Prosper, so far so good, sina mashaka na upande wa Kibu Dennis Prosper. Ameweza kuwadhihirishia watu kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Amekuwa na kiwango bora kweli kweli misimu iliyopita, amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi hiko cha Simba, na mchezo wa hii leo lazima uwe na wachezaji wenye matumizi makubwa zaidi ya nguvu, kwa sababu mchezo huu unahitaji mtu ambaye asiyechoka. Mchezo huu unahitaji mtu ambaye tanki lake la mafuta liwe full tanki. Mchezo wa hii leo unahitaji mchezaji ambaye mwenye ugumu wa kwenda kuwasumbua mabeki wa upande wa Azam. Lusajo Mwaikenda ni mchezaji mzuri sana, lakini pia kuna muda huwa anafanya makosa ndani ya 18, nje ya 18. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao wenye uwezo wa kukaa na mipira muda mrefu, mwenye uwezo wa kutumia matumizi makubwa sana ya nguvu. Kwa hiyo ukijaribu kutazama safu ya ushambuliaji imekuwa safu bora kweli kweli. Eneo la central midfielder yuko pale Nabi Kamara. Nabi Kamara kwenye mchezo uliopita amekuwa na kiwango kizuri, amekuwa na mchezo mzuri kweli kweli, kwa sababu Nabi Kamara pia ana uwezo wa kuzihudumu namba 2 katika eneo la uwanja, ana uwezo pia kuzihudumu furubeki namba 4 na mpaka furubeki namba 5. Ana uwezo wa kusogea juu kucheza kama hold, lakini pia ana uwezo wa kusogea juu zaidi kucheza kama central, lakini pia ana uwezo wa kusogea juu zaidi kucheza kama behind striker. So mchezo wa hii leo unahitaji kuwa na wachezaji ambao wenye ubunifu, wenye utulivu, wenye ueledi wa kuweza kupachika magoli kwenye kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Furubeki Wilson Nangu ni mmoja kati ya wachezaji ambao huwa mara nyingi zaidi wanasogea juu kwenda kufanya mashambulizi kwa haraka zaidi, ile mipira ya kichwa. Lakini pia Karabu pia tumeshuhudia hapa michezo ya mwanzoni kabisa ya Ligi Kuu Tanzania Bara amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli na kuweza kuipatia goli moja klabu yake ya Simba michezo kadhaa iliyopita. Lakini pia behind striker namba 10 ni Jean Charles Ahoua, ni mmoja kati ya wachezaji ambao kipindi yupo kocha Dimitar Pantev alikuwa akimtumia kucheza kama central midfielder, kwa maana kwamba namba 8. Lakini Selemani Matola anajua nini ambacho anachokifanya kwenye mchezo wa hii leo. Lazima uwe na mchezaji ambaye typical number 10, kwa maana kwamba ni nyuma ya striker. Ni mchezaji gani? Msimu uliopita amekuwa na magoli makubwa Amekuwa na kiwango kizuri. Yeye ndiye ambaye kiongozi wa msimamo wa wafungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 24-25, lakini pia amekuwa na kiwango kizuri kufanya assist kwa maana kwamba pass. Kwa hiyo lazima kwenye mchezo hii leo uwe na wachezaji wa aina kama hiyo. Kuna ile mipira set pieces, kwa maana kwamba mipira ya faulo, awe na uwezo wa kufanya zile movement kutoka eneo moja na kwenda eneo nyingine zaidi. Lakini kwa upande wa kuzuia, kwa upande wa Jean Charles Ahoua sio mzuri sana, kwa maana kwamba kufanya zile comeback ama kuzuia kama timu ikienda kuzidiwa, kwa hiyo hatakuwa na chaguo lolote, lakini ni mchezaji mzuri zaidi timu ikiwa inaenda kushambulia. Striker number 9, typical number 9 katika mchezo hii leo lazima umeanza na Black Lion, kwa maana kwamba Jonathan Sowah ndiye mchezaji ambaye mshambuliaji wa hii leo. Kwa nini kocha Selemani Matola ameanza na mshambuliaji Jonathan Sowah? Kwanza ni ubora ambao amejaribu kuuonesha katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City. Amekuwa na kiwango kizuri, amekuwa na movement nzuri ya kuweza kuipatia timu yake ya Simba uongozi wa goli katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City. Kumekuwa na partnership kwa maana kwamba Jean Charles Ahoua na Jonathan Sowah katika eneo la ushambuliaji. Mchezo uliopita tumeona pale ile partnership imekuwa ni partnership nzuri na kumekuwa na muunganiko mzuri sana katika eneo hilo. Kwa hiyo katika mchezo wa hii leo unaona kabisa Selemani Matola ameenda kufunga booster. Anahitaji matokeo kipindi cha kwanza na anahitaji kuweza kupata hizi alama tatu. Amekuwa na historia nzuri sana Simba kwenye michezo kama hii dhidi ya Azam kuweza kupata magoli mengi, lakini pia kutoka na ushindi katika michezo hii ya dabi ya Mzizima. So far so good. Kocha Matola kuanza na mshambuliaji Jonathan Sowah katika mchezo hii leo, unaona kabisa ni mchezaji ambaye anahitaji kwenda kupata magoli na mchezaji ambaye anautaka mpira muda wote. Ukijaribu kutazama pale benchi, yuko pale Steven Desse Mukwala, yuko Selemani Mwalimu, ni mmoja kati ya washambuliaji bora kwelikweli ambao Simba wapo katika benchi pale. So mchezo wa hii leo umebebwa hisia kubwa kwa upande wa mashabiki. Wanahitaji kujua nini ambacho kitakachoenda kujiri hapo baadaye, nini ambacho watakachoenda kukivuna katika alama tatu katika mchezo wa ligi kuu. Hii leo ni vita kati ya kocha mzawa Selemani Matola Veron pamoja na Florent Ibenge, raia kutoka pale DR Congo. Ni mmoja kati ya makocha wenye historia kubwa kweli kweli. Mwanzo nilisema kwamba Ibenge hana historia kubwa yoyote ya kumfunga Simba. Timu zote ambazo alizopita, AS Vita, Al Hilal Omdurman pale Sudan, amekuwa na historia mbaya pindi pale anapokutana na Simba. Lakini pia Azam kama Azam na Simba wamekuwa na historia nzuri sana, Simba kumfunga Azam mara nyingi zaidi. Lakini pia ukijaribu kutazama kwa upande wa kocha Ibenge kuifunga Simba timu zote ambazo alizopita hana historia hiyo. Ni swala tu la muda, nani kumfunga paka kengere siku ya hii leo, ni tusubiri muda ambao utakwenda kuhitimu. Mimi naitwa Mpekuzi.com, hii ni Game On TZ.